Gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Zengwe la pikwa Zanzibar ni habari inachukua uzito wa juu, na habari nyingine inaandikwa si Al-Qaeda ni ISIS yaipiga Ufaransa, ni habari pia inaandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Wanamgambo wa dola ya Kiislamu ISIS wametekeleza shambulio kubwa la kigaidi ambalo halijapata kutokea katika nchi za Ulaya kwa takriban miaka 11 na kusababisha mauaji ya watu 128. Shambulio hilo ambalo lilifanywa usiku wa kuamkia jana katika maeneo matano tofauti katika jiji la Paris limeacha majeruhi 200, kati yao 80 wakiwa katika hali mbaya. Ni habari ikiandikwa kutoka Paris, Ufaransa, katika ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Na katika ukurasa wa pili, uspika ni Ndugai dhidi ya Nchimbi, habari inaandikwa wakati kamati kuu ya CCM ikikutana leo mjini Dodoma kwa kazi ya kupitisha majina ya wanachama wanaowania nafasi ya spika wa bunge la 11 linalotarajiwa kuanza kesho kutwa. Joto limezidi kupanda huku majina ya Job Ndugai na Dr. Emmanuel Nchimbi mojawapo likipewa nafasi kubwa ya kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukurasa wa tatu, Adadi Rajabu chipuka waziri mkuu ni jina la kachero namba 1 mstaafu wa jeshi la polisi Adadi Rajab limechipuka miongoni mwa majina ya wanasiasa machachari yanayopewa nafasi kubwa ya kuteuliwa kushika wadhifa wa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya tano. Ni ukurasa wa tatu gazeti la Mtanzania. Katika ukurasa wa nne habari hii ikiandikwa kutokea ukurasa wa kwanza, zengwe la pikwa Zanzibar ni habari inasema zikiwa zimepita takriban wiki tatu tangu kufutwa kwa uchaguzi mkuu visiwani Zanzibar, madai ya kuwepo kwa mizengwe katika marudio ya uchaguzi yameanza kuibuka. Madai ya kuwepo kwa mizengwe ya aina hiyo yameibuka sasa baada ya kuwepo mvutano wa uhalali wa kufutwa kwa uchaguzi huo, ambapo CCM kinaunga mkono kufutwa na kurudiwa kwa uchaguzi huku CUF kikipinga hatua hiyo. Habari katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 5, Magufuli yapeleka kilio serikalini ni habari inasema hatua zinazochukuliwa na Rais John Magufuli kubana matumizi serikalini na kupanua wigo kukusanya mapato zimesababisha ukata kwa watumishi na maofisa wa serikali. Ni habari katika ukurasa wa 5. Kwa kifupi gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Mwananchi, Lowassa ana siri nzito ni habari inachukua uzito wa juu, na kigogo Chadema auawa kinyama mkoani Geita, CCM yapandisha joto la uspika, na magaidi watikisa jiji la Paris waua watu 127 ni habari zinaandikwa katika ukurasa wa mbele, lakini kwa urefu katika kurasa za ndani. Ukurasa wa pili, kigogo Chadema auawa kinyama Geita ni habari kutoka Geita. Mji wa Geita umezizima kwa simanzi, vilio na majonzi baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoani Geita Alphonse Mawazo kuuawa kinyama kwa kushambuliwa na silaha za jadi ikiwemo kukata kichwa kwa shoka. Wananchi na wafuasi wa Chadema walifurika katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya wilaya ya Geita wakionekana wenye nyuso za huzuni. Mawazo pichani alifariki dunia baada ya kudaiwa kutekwa na kundi la watu hao wanaosadikiwa kuwa ni wafuasi wa chama kimoja cha siasa wakiwa na marungu, mapanga na mashoka. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa tatu, CC yapandisha joto la uspika ni habari inaandikwa katika magazeti mengine pia yaliyotufikia siku ya leo, na pia kuna habari inaandikwa Kova asema mita 200 za Ukawa zilitunyima usingizi, majambazi yenye silaha watikisa mji wa Moshi ni habari pia inaandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa 4, Lowassa ajiandaa kutoa siri nzito ni habari inaandikwa kitokea ukurasa wa kwanza. Ni aliyekuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa jana hakuhudhuria mkutano wa kampeni za ubunge mjini Arusha kwa maelezo kuwa anajiandaa kutoa tamko kuhusu hali ya kisiasa visiwani Zanzibar. Maelfu ya wafuasi wa Chadema jana walifurika kwenye ukumbi wa Ngarenaro mjini Arusha kuhudhuria kampeni za ubunge wa jimbo la Arusha mjini ambao uliahirishwa kutokana na kifo cha mbunge cha mgombea kutoka chama cha ACT Wazalendo, lakini wakukumbana na tangazo kuwa Lowassa hataweza kuhutubia na badala yake atakuja siku ya kufunga kampeni hizo. Mashambulizi ya kigaidi yatikisa Ufaransa yaua watu 127 ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4.
Rais Dr. John Magufuli amemtumia salamu za pole Rais wa Ufaransa Francois Hollande kutokana na mashambulizi ya kigaidi yaliyogharimu vifo vya watu 127. Na katika ukurasa wa 5, Rais Magufuli apimwe baada ya siku 100 ni habari inaandikwa. Kasi aliyoanza nayo Rais Dr. John Magufuli ya kupambana na watumishi wasiowajibika kwenye ofisi za umma, kutoa maagizo na kuchukua hatua mbalimbali isitumiwe kama kipimo cha utendaji wake kwa kuwa ni mapema, wasomi wamesema. Ni habari katika ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mzalendo, kinyang'anyiro cha uspika CCM mbivu na mbichi leo, watangaza nia wapigana vikumbo Dodoma, sita atinga viwanja vya bunge ongeza joto, ni habari katika ukurasa wa kwanza. Lakini habari hii pia ikiandikwa kwenye magazeti mengine. Na 150 wa Ufaransa, UVCCM imezidi kumkaba Maalim Seif, ni habari kutoka Zanzibar. Umoja wa vijana wa CCM visiwani Zanzibar umewataka vijana kuipuuzia mijadala mazungumzo ya baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kuhusu matokeo yaliyofutwa ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Ni ukurasa wa mbele ya gazeti la Mzalendo. Na nikiangalia katika ukurasa wa tatu, kipindupindu cha mtoa RC ofisini, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu Elaston Mbwilo amefanya ziara ya ghafla katika mji wa Bariadi kukagua hali ya usafi baada ya kuwepo taarifa za mlipuko wa kipindupindu. Wanafunzi wazazi wa mkataa mkurugenzi, ni habari inasema wanafunzi wa shule ya msingi ya Buguruni Viziwi wameandamana kupinga mazingira mabovu yanayowazunguka ikiwemo ukosefu wa vyoo. Pia wameomba serikali imtumie mkurugenzi wa shule hiyo Yasin Mawe imtimue mkurugenzi wa shule hiyo Yasin Mawe kutokana na ubadhirifu wa mali za shule, hasa majengo ambayo yamekodishwa kwa kina dada wanaojiuza ama machambudoa. Ni habari inaandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Mzalendo. Na katika ukurasa wa 4, serikali yaombwa kuwanyang'anya waliotelekeza mashamba nchini, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mzalendo ikisema serikali imeombwa kuwanyang'anya ardhi wawekezaji ambao wamehodhi ekari nyingi za mashamba na kushindwa kuyaendeleza, hivyo kusababisha migogoro. Ni yaliyoandikwa katika gazeti la Mzalendo. Gazeti la Jambo Leo, saa 144 za kishindo ni habari inachukua uzito juu. Ukawa walaani mauaji ya mwenyekiti Chadema Geita, ni habari inaandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti la Jambo Leo. Viongozi wa Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa wamelaani watu waliofanyia mauaji ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Geita Alphonce Mawazo na kuitaka serikali kupitia jeshi la polisi nchini kufanya uchunguzi wa tukio hilo na watuhumiwa kufikishwa mahakamani. Patachimbika kumpata spika, vigogo waliojitokeza presha juu, wasomi wataja sifa za anayefaa. Ni habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Na hii ya saa 144 ikiandikwa kutokea ukurasa wa kwanza inasema wakati zikiwa zimebaki siku 6 kwa rais wa awamu ya 5 Dr. John Magufuli atakapotaja jina la waziri mkuu wake ambaye kwa sasa bado ni siri nzito, baada ya Dr. Magufuli kushinda urais na kuanza rasmi kazi zake Ikulu, alimteua mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju, na sasa anasubiriwa kwa hamu na Watanzania kusikia jina la waziri mkuu atakayemteua kufanya naye kazi. Ukurasa wa 3, patachimbika kumpata spika ni habari ambayo pia inaandikwa kwenye magazeti mengi yaliyotufikia leo hii. Na katika ukurasa wa 4, asasi za kijamii zataka ufumbuzi Zanzibar. Asasi za kijamii za Zanzibar zimewataka viongozi wakuu wa kisiasa kisiwani humo kuhakikisha wanaopatia ufumbuzi wa haraka mkwamo wa kisiasa uliotokana na kufutwa kwa uchaguzi mkuu ili kuepusha madhara zaidi ya kiuchumi na kijamii. Ni yale yaliyoandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Kwa kifupi yaliyoandikwa kwenye gazeti hili.